Ndugu Mtanzania, naomba nielezee nini maana ya mzalendo. Mzalendo ni nani? Neno mzalendo, mzalendo ni mtu ambaye amejitolea kwa ujasiri kukemea uovu kazini kwake, kwenye nchi ama nyumbani kwake. Huyo ndio maana ya mzalendo. Ni mtu jasiri ambaye hayupo tayari kununuliwa hata kwa shilingi moja. Ndio maana ya mzalendo. Huwezi ukanunua uzalendo. Mzalendo hanunuliwi. Mzalendo anachotaka ni haki. Sasa mtu yote anayejitoa kwenye mapambano ya uzalendo, huyo sio mwenye, huyo hakuwa mzalendo, alikuwa ni mtu anatafuta hela, alikuwa ni mtu ambaye anatafuta kipato katika uzalendo. Huyo sio mwenzetu. Sasa bwana, sisi kama wazalendo, ni kwa nini serikali ya Samia inajiuliza mbona hizi sauti za watu wengi ambazo zimepandikishwa kwa jina wahini? Yaani mzalendo Tanganyika anaitwa mwahini Tanzania hii. Yaani mtu ambaye anakemea uovu Tanzania ni mwahini. Yaani mwahini kabisa, yaani au ni wahini. Mtu ambaye anapigania haki, mtu ambaye anatetea haki. Sasa ni kwa nini Tanzania serikali ya Samia muuaji hailali usiku na inatafuta watu ambao wanakemea uovu? Kwa sababu wanajua kabisa wazalendo wakiwa wengi, wazalendo tukizidi kuacha wazalendo wakiwa wengi, hatuna cha kwetu, hatuna madini, hatuna mali ambayo tutazichukua kwa wazalendo. Sasa ndio maana wanajaribu kuwafukuza wazalendo. Ndio maana serikali ya Samia haitaki watu waliosoma, haitaki watu majasiri, haitaki watu ambao wanapenda haki. Ila niwaambie kitu moja. Hili swala lilianza zamani, ila watu walikuwa wamevumilia. Wazalendo walikuwa wamevumilia. Ila tulianza kama upele. Unajua upele ukianzaga hivi, unaanza kujikuna kuna kidonda. Kidonda kinaanza hivi kwa kujikuna kuna, mwisho wa siku kinakuwa kidonda sugu. Sasa hili swala lilipofika, wananchi, sio chama cha upinzani sana, sio Chadema tena. Sasa hili ni swala la wananchi, kwa sababu wananchi wamekuwa wengi wazalendo, na siku zote mzalendo mpaka asikilizwe. Hata kama utamuua mzalendo, sauti yake haitamalizika, sauti yake itazidi kusikika duniani. Ndio maana ya kuwa mzalendo. Mzalendo hanunuliwi. Mzalendo huwezi ukamnunua mzalendo hata siku moja. Mzalendo huwezi ukamuonga, na ndio maana anakatata mabilioni kwa sababu ya nchi yake. Ndio maana anajitoa kafara kwa sababu ya nchi yake. Mfano, mzalendo ni kama mwanajeshi ambaye ni jasiri. Sio jeshi la mafere, siongelei jeshi la mafere. Naongelea jeshi ambalo mwanajeshi ambaye amejitolea kufa kwa sababu ya nchi yake. Hatumpige, hatumweke magerezani, hatumfinye popote pale, hatatoa siri. Ila sisi kama mimi hapa nipo tayari kufa kwa ajili ya nchi yangu. Kwa sababu mmeteka ndugu zetu, mmeteka dada zetu, mmewaua wale wazalendo wa tarehe 29. Mmewaua wazalendo wa tarehe 29, mwisho wa siku kinachouma nyinyi ambao ni wabinafsi, waovu, kinachouma nyinyi wa binafsi na waovu ni kwamba mmewaua wazalendo tarehe 29. Kinachouma zaidi ni kwamba mlipoteza vitu vyenu vya mafuta, mlipoteza rasilimali zenu ambazo zilichomeka, even magari yenu ambayo yalichomeka. Yaani muovu yeye anaangalia ubinafsi wake. Huo ndio muovu. Yeye anaangalia ubinafsi wake. Haangalii nchi, haangalii haki. Ila yeye yupo tayari kuua mtu kwa ajili ya gari lake tu. Yupo tayari kuua mtu kwa sababu amefanya kitu fulani. Huyo ndio muovu. Lakini mwenye haki yupo tayari kufa kwa sababu anapambania taifa na kukemea uovu katika nchi. Sasa sisi ni wazalendo. Wazalendo wanangu, tusiogope wazalendo. Sisi ni wazalendo hata kama tutateswa miaka mingapi. Hata kama Samia atatua miaka mingapi, tutabaki tunakemea uovu, tutabaki tunakemea ujinga katika taifa, tutabaki tukikemea kina Budule ambao hawajasoma. Mzalendo siku zote ni binafsi, ila mzalendo hana ubinafsi, bali muovu ana ubinafsi. Sasa sikiza, Mungu ni Mungu mwenye haki. Ni kwa nini Mungu anampenda mwenye haki? Kwa sababu mwenye haki anasimama kwa nafasi ya Mungu na Mungu anamsikiliza. Sasa na sisi wa Tanganyika tunasikilizwa na Mungu. Wazalendo, Mungu anatusikiliza na tupambanie taifa letu, tusikate tamaa. Inapokuja kwenye issue ya katiba, mwana hawataki katiba mpya kwa nini? Wanajua katiba mpya ambayo inakuja Warioba itamfaidi mwananchi. Wanajua kwamba katiba mpya inayokuja itamsikiliza mwananchi. Wanajua kwamba katiba mpya inayokuja itapea mwananchi opportunity ama nafasi ya kupata ajira, sio ajira za watu binafsi. Kimfano, mimi natoka mkoa wa Mara, nitasikilizwa. Mimi natoka mkoa wa Mara, nitasikilizwa na wananchi. Nitapata kazi kutoka kwenda Dar es Salaam. Maana ni taifa letu. Huyo ndio mzalendo. Yaani hawataki katiba ambayo itamfavor mwananchi, hawataki. Na sisi wazalendo, sikiliza matako yetu. Sisi wazalendo ni hivi, tunaidai katiba mpya, hatuombi katiba mpya. Tunadai uchaguzi wa huru na haki, hatuombi uchaguzi wa huru na haki. Tunadai, tunapinga utekaji, tunapinga ufiraji.
Taifa la ujinga sana, eti serikali ambayo inakubali upumbavu, mwanaume anafirwa, mwanaume anafirwa. Sisi hatutakubali ujinga kama huo. Sisi kama Tanzania tumejitolea kwa heri tufe, lakini kesho yetu ikuwe sawa, kesho ya mzalendo iwe sawa. Mtoto wako akizaliwa ajue kwamba baba yako alipigania taifa kwa sababu alikuwa ni mzalendo. Kwa hivyo mimi naelezea uzalendo. Mzalendo ni mtu ambaye amejitoa kwa moyo wake. Mzalendo anunuliwi. Acha kila Mwandambo. Mwandambo si mzalendo, maana hata sio mzalendo, alikuwa ni mchungaji. Alikuwa ni mchungaji akamkataa Mungu. Sasa kama mtu alikuwa na uwezo wa kumkataa Mungu muumba mbingu na nchi, wewe nani asikukatae wewe? Kwa wewe nani asikukane? Kwa hivyo achana watu ambao wanakuja kwa lengo la kiki. Sisi tumejitolea kwa sababu hatutaki umaarufu, tumejitolea kwa sababu tuna uchungu na taifa letu. Tukiangalia kwamba kama Serengeti tuna mbuga za wanyama, tena mbuga za wanyama kabisa kubwa, lakini cha kushangaza simba anatolewa mbuga, anatolewa Serengeti, anapelekwa Saudi Arabia kwenda kukaa kwa Saudi Arabia, Waarabu wanamwangalia. Lakini hizo hela sisi zinatusaidia nini? Hela za utalii zinatusaidia nini watu wa Serengeti, watu wa Mugumu, watu wa Mara? Mgodi wa Nyamongo kwa Wakuria, mimi naongea mgodi wa Nyamongo na sisi ni Wakuria. Hakuna kitu. Zaidi ni kwamba wazaliwa pale wameuawa. Wanadai haki yao, wanapigwa marisasi. Wanadai haki zao, wanauawa, wanafukuzwa kwa Masai anafukuzwa. Masai anafukuzwa Ngorongoro, hana pa kwenda Masai. Masai aende wapi? Kwa sababu gani? Siku hizi serikali ya uovu haitakagi mtu anayesema ukweli, wanamuita muhaini. Ngoja sikiliza. Mtuite wahini, mtuite majambazi, mtuite malishababu, mwisho wa siku tutatengeneza vikundi. Kwa sababu mzalendo akinyimwa haki yake, mzalendo akinyimwa haki yake ataanza kuwa na mawazo ya kutengeneza vikundi. Na tukianza kutengeneza vikundi, hamtakuwa na penye mtakimbilia, hamtakuwa na penye mtakaa, kwa sababu tunataka haki, hatutaki hela. Hata by the way, hatutaki pesa zenu. Sio tutaki hela zenu. Tunataka viwanda, tunataka serikali yenye viwanda, tunataka mashule mazuri, tunataka elimu bora, tunataka uhuru wa kuzungumza kwenye taifa. Ukiwa umekosea ukemewe kwamba umekosea, ukubali makosa yako. Lakini muovu aweza kukubali, muovu haoni hilo, muovu anaangalia gorofa lake, muovu anaangalia mke wake, muovu anaangalia gari lake, ila angalie fedha za wananchi. Na ndio maana ndani ya bunge la ambayo tulitambui, bunge la Tanganyika ambayo tulitambui, bunge la CCM limejaa waovu wote. Hakuna mtu mwenye haki pale. Hakuna mwenye haki. Ili ukiwa mwenye haki utafukuzwa. Unaamka tu asubuhi unakuta barua kwamba rais amekufuta kazi. Kwa nini? Kwa sababu rais mwenyewe ni muovu, ni mfiraji, ni msagaji. Kwa hivyo hawezi akakubali. Hawezi akakubali haki za siku moja kwa sababu ni muovu na analijua wewe ni muovu, Samia ni muovu. Na lingine ni kwamba wale watu ambao ndio tarehe 29 wale ndio wazalendo. Wale ni wazalendo kwa sababu walipigania taifa lao. Na wale wajafa, wale roho zao zimelala tu, wewe mwanamke kahaba. Roho zao tu zimelala tu zinapumzika. Ila wewe ndio utakufa kifo kibaya. Hilo Samia nakuhakikisha utakufa kifo kibaya kwa sababu umeua watu wasiokuwa na hatia, umenyanyasa watu wasiokuwa na hatia, unanyima uhuru wako kujieleza kwenye taifa. Utaki watu waongee kwa nini? Utaki watu waongee kwa nini? Wewe kama nani? Who are you? Unanyima mtu kuongea kwenye taifa lake. Eti unakuta kwenye taifa polisi ni zaidi ya Mungu. Polisi anakupiga viboko. Eti polisi anaambia mwanaume mwingine, mwanaume kwamba lala chini kutandika viboko. Na majamaa yanalala chini. Jaribu leta ujinga. Jaribu niambie mura nilale chini mura. Ninkago. Yani kilo nkakukora nkilota ninkakukora. Yani utagacha korogwa. Yani unaambia mwanaume kwamba lala chini, alale chini. Ni upumbavu. Upumbavu ulioje? Eti DC mkuu wa wilaya anapiga wanaume wazima viboko, hakuna mahakama. Na ndio maana hii nchi wazalendo tumekuwa wengi, mnashika mdude anazaliwa mwingine. Huyu anajiondoa anazaliwa mwingine. Wapo wengi wazalendo ni wengi, na ndio maana tuna uwezo wa kuchangia milioni 10 kwa masaa mawili. Tunachangia milioni 10 kwa milioni 7 tena TikTok. TikTok milioni 7 zinachangwa. Na ni Watanzania wanachanga. Watanzania wanachanga kwa sababu ni wazalendo. Sasa wewe ni pumbavu, unaamka asubuhi wewe ambaye ni libovu, unaanza kulialia kwa mitandao kwamba hata sisi CCM tuchangiwe, tutembee nchi nzima tukidai amani. Ni njaa tu zinasumbua, njaa zinasumbua. Sisi wazalendo hatuna njaa. Tupo tayari kuuza vitu vyetu, tupo tayari kuuza mali zetu, tupo kwa sababu ya kupigania taifa. Tupo tayari kulala njaa kwa sababu ya kupambania taifa. Huyo ndio mzalendo. Mzalendo yupo tayari alale jela, yupo tayari hadi kwenye sewage, lakini kwa sababu ya taifa, kwa ajili, kwa sababu ya familia yake. Huwezi kuja kuleta ujinga mura. Huwezi kuja kuleta ujinga mura. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Vikundi vitatengenezwa. Vikundi tutalipa kisasi. Tutalipa kisasi. Asanteni sana Tanzania. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Inshallah.